Fumba macho yako, mwabudu Bwana.
Bwana, oh Bwana,
Tazame tu msalaba. Ibada hii ni ya kwako binafsi,
oh Bwana, haleluya Bwana, wakimwimbia oh Bwana, eh Bwana, haleluya, wakimwimbia we Bwana, we Bwana,
ni ya kwako binafsi. Ni sifa kuu, haleluya! Ni sifa, sifa kwa mwana kondoo, yeye aliyechinjwa pale msalabani.
we Bwana, sisi tukikuabudu we
Haleluya, ni sifa kuu. Malaika wanaimba, tunaungana na malaika tena asubuhi ya leo.
Yesu,
Tuko langoni, tunaungana na malaika kukuimbia Bwana.
we
Tunakuabudu peke yako, tunakuimbia sisi, tunakuabudu.
Yesu,
Aya na mahanda rabakosha rabakosiana ma.
we Bwana, tunakuabudu we Bwana, we Bwana, we Bwana, we Bwana, tunakuabudu we Bwana,
Achilia tu moyo wako kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai. Mungu anawatafuta waabuduo halisi watakaomwabudu katika roho na kweli. Mungu analirejesha kanisa la Moravian kwenye misingi yake.
sisi Mataifa yote yatakusanyika mbele zake Mwokozi. Sisi huru Moraviani tumekusanyika mbele zako Bwana, we Bwana,
Mbele zako Bwana Mwokozi.
tunakuimbia wewe Bwana, we Bwana, we Bwana, we Bwana, sisi Bwana tutasujudu mbele zako Bwana, we Bwana, we Bwana, we Bwana, sisi tutakuabudu we Bwana, we Bwana, we Bwana, haleluya, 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 haleluya,
Aya na mahari Yesu. Haleluya.
haleluya,
Yesu. Mungu anaketi katika sifa za watakatifu wake.
haleluya, haleluya, jina lako lihimidiwe. Haleluya, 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 jina lako ni haleluya,
Jina lihimidi. Haleluya.
haleluya,
Haleluya.
haleluya,
Haleluya.
Mfalme wa utukufu, Mungu mwenye nguvu, Bwana wa majeshi anataka kupita kwenye malango. Anapopita kwenye malango anatikisa misingi mibovu. Anapopita kwenye malango anarekebisha ibada zetu. Anapopita kwenye malango anabadilisha ufahamu wetu. Remando ropoko rekoshana remanda rapako rikosieke ripokoshata. Tumesogea tena e Bwana, pokea ibada yetu, pokea ibada yetu, pokea ibada yetu, pokea ibada yetu. Rekoshana rapako remando ropoko riseteke ramo repoko rekoshana. Pokea ibada yetu e Bwana siku ya leo, pokea ibada yetu e Bwana siku ya leo. Renda rapakoshana repoko sharababanda remando ropoko repakoshana. Nenda tu mbele za Mungu kwa maneno ya kinywa chako, mwambie Bwana, niko tayari. Mungu ametuleta tena kwenye ibada hii. Ibada hii sio ya kawaida, ibada hii sio ya kawaida. Kila mtu ni ya kwake binafsi, na kila mtu atapokea sawasawa na vile alivyokaa, sawasawa na posa alivyokaa. Mungu ametukaribisha kwenye madhabahu yake. Rabakoshana, tukaribishe Bwana na sisi tubariki kama unavyofanya kwa watu wako, kama unavyofanya kwa watu wako wote. Tukaribishe Bwana na sisi tubariki kama kwa watu wako wote, kama unavyofanya kwa watu wako. Tukaribishe Bwana na sisi tubariki kama unavyofanya kwa watu. Tukaribishe Bwana kwenye madhabahu yako. Wewe unayetuita kwenye mlima wako mtakatifu, tukaribishe tena. Tumetamani kukuabudu e Bwana, lakini tunao udhaifu ndani ya mioyo yetu. Tunayo mizigo ndani ya mioyo yetu. Hatuwezi kukuabudu bila na mizigo yetu. Hatuwezi kukuabudu tukiwa ndani yetu tumebeba huzuni. Hatuwezi kukuabudu tukiwa ndani yetu tumebeba vinyongo. Hatuwezi kukuabudu ikiwa ndani yetu hatujakupa nafasi. E Mungu, tunaomba ututakase tena siku ya leo. Tutakase, tuoshe tena e Bwana, tuoshe tena e Bwana. Tumetamani tukuabudu, tumetamani siku ya leo uwe ni mwanzo mpya wa kutembea na wewe, uwe ni mwanzo mpya wa kukuabudu wewe katika viwango vingine. Tumetamani e Bwana, tumetamani kwa sababu tunajua ni majira mapya ambayo umeyafungua, ni majira mapya ambayo umeyafungua e Bwana, kwa ajili ya kanisa la Moravian, kwa ajili ya mwili wako e Bwana, Tanzania na duniani kote, kwa sababu ya uamsho ambao Mungu umeuamuru. Tunajua ya kwamba sio wanadamu wanaoamuru kazi zako, ni wewe unayetengeneza majira na nyakati. Tukaribishe e Bwana. Ramakoshanda rapako yaba. Tukaribishe Bwana. Navyofanya kwa watu kama unavyofanya. Paza tena sauti yako. Kwa watu wako tukaribishe Ya kawaida, kwa sababu hii siku ni Mungu mwenyewe aliyeifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na akaniambia kuna watu ambao wana kiu, wale walio na kiu watajazwa Roho Mtakatifu bila kuwekewa mikono, kama ilivyotokea kwa kina Kornelio wakati Petro anasema, kwa sababu ya ile kiu iliyoko ndani yao wakaanza kusema kwa lugha mpya. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaniambia wale ambao wana kiu watajazwa Roho Mtakatifu bila kuwekewa mikono. Ninasema vitu ambavyo Roho Mtakatifu alikuwa ananisemesha. Na akaniambia kwamba wakati huu watu wengine watakuwa wakifunguliwa kutoka kwenye misingi mibaya au misingi mibovu ambayo imewakamata kulingana na mazingira waliokulia, mahali walikokulia na namna ambavyo wamekuwa wakifanya huko ibada. Kuna watu ambao watafunguliwa, na wakifunguliwa manake maisha yao yatafunguliwa, kwa sababu ibada hii ni ibada ya mtu binafsi. Naomba unisikilize vizuri. Tunaweza tukamsifu Mungu pamoja, lakini jambo la kuabudu ni la mtu binafsi. Tunaweza tukaimba wote hapa tukamshangilia Mungu tukasifu, au wengine wakaimba kwa niaba yako, wewe ukakaa ukasikiliza, ukasema kwaya inaimba, sisi tunasikiliza. Ni vizuri, ni kitu kizuri tu, lakini nazungumza, nasema tunaweza tukasifu pamoja, au watu wengine wanaweza wakaimba, wewe ukasikiliza ukawa msikilizaji, lakini kwenye habari ya kumwabudu Mungu ni jambo la mtu binafsi, ni roho ya mtu na Mungu. Ndio maana umeona mchungaji hapa wakati anaanza anasema, amesema wimbo ule kwenye tenzi ni 114, anasema roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Kwa hiyo tunapoimba kwenye midomo, kinachoimba sio mdomo, ni roho inayoimba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Roho Mtakatifu akaniambia watu wakifunguliwa kwenye misingi mibovu watafunguliwa kwenye ndoa zao, wapo ambao watafunguliwa kwenye uchumi wao, kwenye biashara, kwenye mahusiano, kwenye huduma walizo nazo watafunguliwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu wameamua kumwabudu Mungu na roho zao zinakutana na Mungu, na hakuna mtu anayekutana na Mungu akabaki jinsi alivyo. Lakini pia ameniambia maamuzi ya wewe kuamua kumwabudu Mungu binafsi yako mikononi mwako wewe, Mungu hawezi akakulazimisha. Kwa hiyo unaweza ukaamua tena ibada ya leo ukaichukulia kama ibada ya kawaida, utatoka kama jinsi ulivyokuja. Ninasema hayo ni maelekezo ambayo nimepewa. Kwa hiyo lazima niseme. Kwa hiyo kwenye ibada hiyo hiyo ambayo wenzako wanatoka wanasema tumemuona Mungu, wewe utasema ibada ile sijaielewa kabisa. Katika ibada hiyo hiyo watu wanasema mimi nilipokuwa ninaomba, wakati nimemsifu Mungu, nikaomba, nikawa namuomba juu ya kazi yangu, nimetoka kwenye ile ibada, nimekaa siku mbili nikapigiwa simu ya kwenda kwenye interview. Wewe utakuwa unasema mimi ibada ile sikuona chochote. Kwa nini? Kwa sababu haukuamua kuifanya ibada kuwa binafsi. Kwa hiyo ukitaka upate matokeo, ifanye ibada hii kuwa ya kwako binafsi. Uamuzi wa kubadilisha namna ya kumwabudu Mungu na viwango vyako vya kumwabudu Mungu vitategemeana na wewe umeamua namna gani. Hakuna mtu anayeweza kukuamulia. Unaweza ukaamua utasema mimi nitaabudu kama nilivyoabudu jana. Ni hali yako wewe. Wala hakuna mtu atakayeweza kukulazimisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tarehe 1 Januari mwaka 2020 Roho Mtakatifu alinisemesha kitu fulani kuhusu habari ya ibada, na aliniwekea himizo toka mwaka 2016. Nilikuwa nikitoka kwenye ibada za mwisho wa mwezi, nilikuwa nikitoka pale Keko ninaenda, kuna mahali kunaitwa DPC, watu wengi wanapafahamu. Kila mwisho wa mwezi wanakuwa na ibada za kumsifu Mungu na kumwabudu masaa matatu, masaa matatu na nusu. Wanakuwa na neno nusu saa, masaa mawili, mawili na nusu, wanamsifu Mungu, wanamwabudu Mungu, wanafanya maombi. Nikawa naenda pale na familia yangu kila mwisho wa mwezi. Kwa sababu sasa naipenda Moravian, lakini sasa pamoja na kuipenda Moravian, kama mchungaji akisema kwaya, akisema praise team, tumsifu Mungu dakika 2. Yaani pale ninapotaka tu kuanza kuzama naona nasema basi imeshatosha jamani, watu watawahi, watakiwa wawahi kwenda nyumbani. Sasa nasema mimi naipenda Moravian, siwezi kuhama. Sasa kila mwisho wa mwezi naenda kule. Mpaka watoto wangu wanaambia, baba, leo hatuendi DPC. Na mtoto wangu mmoja anaitwa Ephraim anasema, baba, leo hatuendi DPC. Kwa sababu walikuwa wanafurahia ibada za kule. Lakini nikasema siwezi kuhama Moravian kwa sababu ya Umoravian wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tuko wa Moravian wengi sana. Hata kama kwenye ibada upati chochote unasema mimi Moravian iko kwenye damu, hata ukinichanja iko kwenye damu. Mwaka 2020 tarehe 1 Januari Mungu aliniambia imarisha ibada yako binafsi. Ibada isitegemee makusanyiko. Yaani kwa sababu tumekusanyika hapa tunaimba, basi unafikiri kuimba ndio kumwabudu Mungu. Kumwabudu Mungu ni maisha yako binafsi.
Vile unavyoishi nyumbani kwako, unavyoishi na wenzako kazini, unavyoishi na mfanyakazi wako nyumbani, namna unavyomtreat mume wako, pamoja na kwamba tunajua umeokoka, namna unavyomtreat mume wako nyumbani, hiyo ndio ibada. Tunapokuja hapa kuimba, usifikiri kwamba kuabudu kunaanzia unapoanza kuimba wimbo wa taratibu, kwa sababu watu wengi wanafikiri kuabudu ni kuimba wimbo wa taratibu. Unaweza ukaimba wimbo haraka haraka bado ukamwabudu Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu tunafikiriaga kuimba kumwabudu Mungu ni tempo. Kwa hiyo watu wawe na ufahamu wanapomwabudu Mungu. Nilikuwa natolea mfano kwamba zamani unaimba wimbo unasema ingia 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 uwe mmoja wa kondoo. Mnaimba, mnacheza, mnacheza, alafu mkitaka kuabudu mnapunguza tempo, mnasema ingia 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 uwe mmoja, na mnalia mpaka makamasi yanatoka. Unajua kwa nini unalia? Ni kwa sababu Mungu anachoangalia, haangalii sasa maneno unayosema, anaangalia kiu yako ya kuabudu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anakuja na kuhudumia. Sio kwa sababu umeimba, kwa sababu unamwambia ingia uwe mmoja wa kondoo. Unamhamasisha mtu aingie awe mmoja wa kondoo. Alafu unamwabudu Mungu, bado unamhamasisha mtu awe mmoja wa kondoo. Ila wewe unasema unamwabudu Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Si umeona hapa mwanzoni mchungaji amewaambia kwaya, amesema kwaya mumsifu Mungu kwa wimbo wenu wa kwanza, si ndio? Anasema mumsifu Mungu kwa wimbo wenu wa kwanza. Kuna watu wengine ukiwaambia msifu Mungu kwa wimbo wenu wa kwanza, wanasema ewe mwanadamu manunguniko yako, ewe mwanadamu manunguniko yako. Wanaimba, ni kweli wanaimba, lakini mchungaji anasema kwaya imsifu Mungu kwa wimbo wao wa kwanza. Wao wanasema mwanadamu manunguniko yako. Unagundua kabisa kwamba anachosema mchungaji na wanachoimba ni vitu viwili tofauti, kwa sababu hawajui mchungaji alichowaambia. Mchungaji amewaambia kwaya imsifu Mungu kwa wimbo wa kwanza. Kwaya wakasema utukufu nayo heshima ni vyako Mungu, hakuna anayeweza kugusa utukufu wako. Umeona, hao walielewa. Wapigieni makofi watumishi wa Mungu. Walielewa, wakasema utukufu na heshima ni vyako Bwana, hakuna mtu wa kugusa utukufu wako. Nikajua hawa kwaya wa Uhuru au kwa sababu ni langoni. Kwa sababu nilijua kabisa anaweza kaja na wimbo kwamba Zakayo alikuwa mfupi alipanda juu ya mti. Lakini mchungaji amesema kwaya imsifu Mungu kwa wimbo wa kwanza. Naposema watu wengi hawawezi kuona matokeo ya kusifu kwao na kuabudu kwao, kwa sababu hata hawaelewi wakiambiwa kusifu na kuabudu ni kitu gani. Kwa hiyo hawawezi kuelewa. Ndio maana wengine wanakuambia huu sio utaratibu wetu, ni kwa sababu hawaelewi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna nyimbo za kumsifu Mungu, kuna nyimbo za kumwabudu Mungu. Nyimbo za kumsifu Mungu zinaeleza matendo ya Mungu. Inaeleza matendo ya Mungu. Inawezekana kwake mtu ambaye amemtendea na kuwaeleza watu wengine, zinasifu ukuu wa Mungu, uweza wa Mungu. Unapozungumza habari za wimbo wa kuabudu au kumwabudu Mungu, ni wimbo ambao unazungumza mahusiano ya kwako wewe binafsi na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kuna nyimbo za Injili, zipo nyimbo za Injili ni nzuri tu, ni nyimbo za Injili kwa sababu zinainjilisha, zinahubiri, nyimbo za mahubiri ni nzuri, sio kwamba nimesema ni mbaya, ni nyimbo nzuri kwa sababu zina wakati wake na zenyewe. Mchungaji anaweza akahubiri hapa neno, alafu kwaya ikaleta wimbo unaofanana na mahubiri kwa ajili ya wale ambao walikuwa hawaelewi kwa maneno ya kawaida, waelewe kwa melody. Ni mambo ya ajabu sana. Ila kuna mchungaji, kuna mtumishi mmoja aliniambia kuna mahali mhubiri baada ya kuhubiri alihubiri kitu ambacho kimewakwaza kwaya. Kwaya kumbe wana wimbo ambao unajibu mahubiri ya yule mchungaji. Nao walipopanda kuimba naye wakaja wakamsema naye mchungaji aliyekuwa anahubiri. Watu hao wako kwenye ibada wamekuja kumwabudu Mungu. Kwa hiyo nasema hivyo ni vitu ambavyo vinatokea. Kwa hiyo kuna nyimbo za Injili, kuna nyimbo za kuhamasisha. Unaona kama hapa tulikuwa tunaambiwa Dorcas alihubiri kwa matendo na wewe mama hubiri kwa matendo, si ndio? Zinahamasisha. Ulimuona hapa wakati wanaimba kuna kitu fulani kinainuka cha kumtumikia Mungu. Ni kitu kizuri kabisa. Lakini lazima tujue yani kwamba ni wakati gani tunaimba wimbo, wakati gani tunaimba wimbo. Hicho ndicho kitu ambacho kimesababisha tusikutane na Mungu kwa muda mrefu. Na muda mrefu tumekuwa tukiimba nyimbo za kuimbiana sisi kwa sisi.
Nasema muda mrefu sana tumekuwa tukiimbiana nyimbo za kuimbiana sisi kwa sisi, tunahubiriana, we mwanadamu acha uzinzi, si umefanya nini, we unanisema, unanisengenya, na ukiona mtu amekufanyia mabaya unaimba wimbo unasema na mimi ipo siku yangu, na mimi Mungu atanibariki. It's fine, ni kitu kizuri. Lakini ninachozungumza, nyimbo ziliwekwa kwa ajili ya kumwabudu Mungu na kumsifu Mungu. Hivi vitu vingine ni vya nyongeza. Makosa tuliyofanya, tumefanya vitu vya nyongeza ndo tumefanya kuwa vya msingi. Hiyo ndio inayokuwa inakuja shida. Lakini shida sio kwamba ipo kwenye hizo nyimbo, iko sisi kutambua ni wakati gani wa kuimba hizo nyimbo. Hiyo ndio shida. Lakini Mungu akitupa ufahamu, kuimba kwetu kutabadilika. Tutakuwa tunaimba, tunatafakari. Tutakuwa hatuimbi tu. Kwa sababu kuna watu wakiimba wanaimba, kuna imba wanaishia kuimba kwenye jumuiya. Na ninachozungumza ni hivi, unapoimba kwenye jumuiya lazima uende ufanye deduction, uende kwenye uhusiano wako wewe binafsi na Mungu. Sisi tunaimbaga wimbo wetu mmoja hivi, tunaimbaga nasema, wema wake Mungu wetu umetuzunguka sisi. Wema wake Mungu wetu, wewe utakuwa mnaufahamu. Tunaimbaga huu wimbo, umetuzunguka sisi, tuko hai. Wema wake Mungu wetu umetuzunguka sisi. Hapo hapo imba tu. Yes. Umetuzunguka. Yes. Tuko hai, tunaishi sababu ya neema wake. Neema wetu. Tuimbe wote kanisa. Zunguka sisi. Wema wake Mungu wetu umetuzunguka sisi, tuko hai, tunaishi sababu ya wema wako. Umekai, tunaishi sababu ya. Umeona sasa wimbo kama huo? Huo wimbo ni wimbo wa kumsifu Mungu juu ya wema wa Mungu. Lakini swali langu ni kwamba je, unapozungumza habari ya wema wa Mungu unaelewa unazungumza ni kitu gani? Yaani changamoto inakuwaga ni hapo. Unaweza ukaimba vizuri ndio. Na huo ni wimbo ambao mimi ni miongoni mwa nyimbo ambazo ninazipenda. Nishamwambiaga hata nani mdogo wangu mmoja anaitwa Kangere. Anambia katika nyimbo zote, yani huu wimbo mimi ni wimbo wa kwangu binafsi. Kwa sababu unaweza kuwa wimbo wa kwenu kama hivi tunaimba pamoja, nasema wema wako Mungu wetu umetuzunguka sisi. Sasa mimi nikiimba binafsi namwambia hivi, wema wako Mungu wangu umenizunguka mimi, niko hai ninaishi sababu ya wema wako. Umeona huo wimbo umeshakuwa binafsi wa kwangu. Nyie mnaimba pamoja. Wewe kama unaimba pamoja endelea kuimba. Hata ukiwa nyumbani huko peke yako chumbani unasema wema wako Mungu. Umewazunguka na nani? Una uhakika na huyo ambaye uko naye jirani amezungukwa na huo wema wa Mungu? Kwa sababu unapozunguka unazungumza habari ya wema wa Mungu, unazungumza habari ya utukufu wa Mungu kumzunguka mtu ambao unafanyika kuwa ulinzi. Anasema utukufu wangu utakuzunguka, utakufuata ukulinde. Ni utukufu wa Mungu ambayo unamzunguka mtu, unamlinda. Kwa hiyo unapoimba, unapozungumza habari ya wema wa Mungu, unazungumza habari ya Mungu anapojifunua kama mwema kwa mtu. Unapoona umepata ajali, wengine wamekufa, wewe umetoka mzima, unasema ni wema wa Mungu kwamba ameniokoa. Unaona Musa kwenye Kutoka 33 anazungumza, anasema Mungu nionyeshe uso wako. Mungu akamwambia Musa, ukiuona uso wangu, hakuna mtu aliyeona uso wangu akaishi. Kwa hiyo ninachokifanya mimi nafanyaje? Nitaupitisha wema wangu wote kwako, na wewe utafanya nini? Utauona utukufu wangu. Kwa maana yake unapozungumza habari ya wema wa Mungu, unazungumza sio kitu cha kawaida. Unapoimba unatafakari. Mimi natafakari, kuna mwaka mmoja ambao mama yangu mzazi aliumwa mpaka akakata kauli kabisa, yani akakata kauli akawa azungumzi, vidonda vilikuwa vimetokea kooni. Kuna ndugu zangu wakaja wakambeba wakampeleka pale Rufaa Mbeya. Na ndugu zangu wengine wakawachukua wadogo zangu. Walivyowachukua wadogo zangu wakawa wanasema, wakati wadogo zangu mmoja yuko darasa la 4, mwingine kama darasa la 3. Wakawa wanasema Jura akagwa kupona tugurire gumfimba. Sijui kama mnaelewa. Yaani ndugu yangu anazungumza anasema mama alivyoenda hospitali anasema yule sio wa kupona, tusubiri tu msiba kwa sababu kwa hali alionao sio wa kupona. Ulikuwa ni mwaka 1997.
Leo ni mwaka 2024. Huyo mtu kabla hatujafika mwaka 2020 aliyekuwa anasema alikufa yeye, mamangu yupo mpaka sasa hivi yuko hai. Niko hai, ninaishi sababu ya wema wako. Mwaka 2021 tena akawa ameumwa na akawa anapata shida kupumua, wakamwekea mipira. Kuna watu walikuwa wanazungumza nao pia wanasema sasa huyu mama sijui kama atatoka. Mwaka 2021, na nakumbuka katika kipindi hiko nilikuwa nafanya Morning Glory pale Tabata. Wakaniambia mama amewekewa mipira. Mama amewekewa mipira, anaumwa. Kuna watu wakasema aisee, hii ni corona. Aliumwa serious kabisa, aliumwa. Sasa kumbe damu kwenye zile ventricle nani, kuna ventricle na auricle, vile vyumba vile vya chini vilikuwa na damu kuna damu zimeganda, zimevilia. Kwa hiyo damu ilikuwa inashindwa kuzunguka vizuri, akawa anashindwa kupumua. Kwa hiyo ikabidi wamwekee mipira. Mpaka walipokuja kumpima ndio wakagundua kwamba damu ilikuwa inafanya nini? Ilikuwa inaganda kwenye moyo. Kwa hiyo wakamchoma sindano na nini, wakaanza kumrevive, akaendelea vizuri. Lakini kuna watu ambao sasa alivyotoka hospitali walikuwa wakimuona anapita kule, kwa sababu wanajua maneno yamemfikia, wanakula kona. Na mimi wakati niko kwenye ile ibada nikasema, Mungu, nikienda kule mimi naweza kumfufua, naweza kumponesha? Nikasema siwezi. Ilikuwa ni siku ya tatu ya seminar ya Morning Glory. Nikasema nitamaliza hii huduma kwa sababu ni wewe ulinipa, na nitaenda nitamkuta yuko hai. Nikamaliza ile huduma na wale watu walikuwa hawajui kwamba ninauguza mama yangu. Nikaenda. Nilivyoenda akasema naomba wanitolee mipira, ameniona sasa mtoto wake nimekuja. Basosi hivi iko ndani ya hii. Nikamwambia mama subiria kwanza. Nikaongea na daktari, daktari akaniambia ni hatari tukitoa kwa sababu watu wengi wanahitaji hiyo huduma. Tukimtolea sasa akizidiwa tena atapata shida, anaweza asipate hiyo mashine. Lakini nikamwambia sasa inawezekana kumtolea? Akasema ya, inawezekana kwa sababu pia anapoendelea kukaa kwenye mashine mifumo yake inakuwa weakened, inakuwa dhaifu zaidi. Kwa hiyo nikamwambia wamtoe wakati tunamwangalia. Walipomtoa nikashangaa anazungumza, amekuwa kama yuko mzima kabisa. Anasema bado ndio kuongoka one hapo. Kiaji kuisile mwanangu. Yeye ambao sio Wanyakyusa, mnisamehe sana. Anasema walitaka kuniua na hii midudu yao sitaki waniwekee tena. Mimi mzima kabisa, kawa kabisa watu wamekuja kumuona mchana wanasema wewe Edwin, wewe ndio ulishika nani afya nani ya mama yako? Nikasema hapana. Mimi nimekuja tu kumuona. Mamangu ni mzima mpaka sasa hivi. Wema wako Mungu wangu umenizunguka mimi. Wema wako Mungu wangu umenizunguka mimi. Niko hai, ninaishi sababu ya wema wako. Oh, wema, wema umenizunguka mimi. Wema wako Mungu wangu umenizunguka mimi. Niko hai, ninaishi sababu ya wema wako. Ninaishi sababu ya wema. Unapozungumza, unapoimba namna hiyo, unatafakari matendo makuu ya Mungu kwenye maisha yako, utajikuta unaimba, hauishii tu kuimba, utajikuta umeanza kulia. Sio kwamba unalia kwa sababu kuna maumivu ndani yako, unalia kwa sababu unaanza kuona wema wa Mungu ukiwa tangible kwako, ukiwa uko manifested kwenye maisha yako, unauona kabisa. Unajua kuna wengine ambao wamepigwa vita kwenye kazi zao, kuna wengine ambao wamepata shida kwenye ndoa zao, pamoja na kwamba wameokoka, lakini moto walionao nyumbani kwao wanaujua. Lakini pamoja na hayo yote Mungu bado amewatunza. Kuna wengine wamegombana wiki mbili, wiki ya tatu wameandikiana talaka. Huyo mtu yuko kwenye ndoa anateseka, lakini bado anauona wema wa Mungu ukiwa pamoja naye. Kwa hiyo akiwa anaimba anasema, Mungu nakushukuru kwa sababu hata pamoja na kwamba ninapata shida kwenye ndoa yangu, ndoa yangu haijafa mpaka leo. Iko siku watumishi wa Mungu wameimba hapa, nasubiria tumaini la Mungu. Tumaini la Mungu limeshafika, ni leo. Saa ya wokovu ni sasa. Wakati wa wokovu ndio huu. Ni wewe swala la kuamua posture ya namna gani umekaa. Unaamua wewe posture ya namna gani umekaa unapomwangalia Mungu, unapomtazama Mungu. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 16 mstari wa 23 mpaka wa 25. Nimesema mstari wa 24 mpaka wa 26. Mstari wa 23 mpaka wa 26 inasema hivi, inazungumza habari ya akina Paulo na Sila Walipokuwa wameenda Derbe na Listra, wakazunguka wakatembea, wakaja kukutana na mwana mama mmoja alikuwa ni mganga wa kienyeji, anawatabiria watu, kuna watu walikuwa wanamtumia wanapata fedha. Baada ya Paulo kugundua kile kitu alichokuwa anakifanya, na yule mtumishi alikuwa anasema hawa kina Paulo ni watumishi wa Mungu wa kweli wanaohubiri habari za wokovu. Kwa akawa anafuatana nao watu wasijue kwamba ni mchawi, kwa sababu alikuwa anazungumza kabisa maneno ya ukweli. Unajua hata mchawi anaweza akazungumza kama nabii. Na wewe kwa sababu amesema wewe, najua wewe kweli ni mtumishi wa Mungu kabisa, unahubiri habari ya wokovu wa Mungu, nasema kweli huyu ni mtumishi mwenzangu. Lazima kwenye majira haya uwe na uwezo wa kupima, kujua, sio kuishia tu kwenye maneno anayosema mtu kwenye kinywa chake. Lazima roho yako iwe inaweza kutambua. Kama utakuwa unasikiliza tu maneno, unafuatana na mchawi, unasema ah, wewe ni mtumishi wa Mungu, unafurahi, kumbe anaua huduma yako. Yule mama walikuwa wanamtumia, wanapata utajiri. Kwa hiyo walivyofunguliwa na kina Paulo, wakina Paulo wakakamata, wasema huyu mtu ameondoa tumaini la utajiri wetu. Wakawakamata, wakawachapa bakora, wakawapiga. Na inasema mstari wa 23 Matendo sura ya 16 inasema, na walipokwisha kuwapiga mapigo mengi wakawatupa gerezani, wakamwamuru mlinzi wa gereza awalinde sana. Alafu anasema naye akiisha kupata amri hii akawatupa katika chumba cha ndani, akawafunga miguu kwa mkatale. Akiisha kupata amri hii akawatupa katika chumba cha ndani, akawafunga miguu kwa mkatale. Alafu mstari wa 25 anasema, lakini panapo usiku wa manane Paulo na Sila walikuwa wakimuomba Mungu. Sikiliza neno hilo vizuri. Anasema walikuwa wakifanya nini? Wakimuomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu. Walikuwa wanamuomba Mungu, wanamwimbia nyimbo za kumsifu. Kwa hiyo kusifu na kuomba hauwezi ukatenganisha. Umenisikiliza vizuri? Lakini panapo usiku wa manane Paulo na Sila walikuwa wakimuomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. Si unaona tunaweza tukaimba hapa, mtu anaweza akaamua akakaa tu anawasikiliza, kwa sababu yeye amekuja kwenye ibada kama bosi, amekuja kuisikiliza kwaya. Mimi nazungumza na watu ambao wanakuja kwenye ibada kwa ajili ya kuabudu, sio wanaokuja kama mabosi. Anasema watu wakiwa wanaimba hapa, nimeona hadi wazee wanaimba, wanacheza, wananyosha mikono. Kwa nini simtukuze Mungu kama naona majira mapya yanatokea? Tunapokuja kwenye ibada hadi mchungaji anaabudu, kwa sababu amekuja yeye ni kuhani kiongozi, lakini yupo kuhani mkuu ambaye ni Yesu Kristo anayeabudiwa kwenye madhabahu. Kwa hiyo naye akija kwenye ibada amekuja kuabudu, anatuongoza kwenye ibada, amekuja kuabudu. Wewe unayeimba unatuongoza kwenye kusifu na kuabudu, na wewe umekuja kuabudu, sio umekuja kuwaongoza watu. Watu hawawezi wakaabudu kabla wewe hujaabudu. Yaani umekuja uimbe, si tuabudu, alafu wewe mawazo yako yako mbali, maisha yako yako mbali na kile unachokiimba, alafu nataka si tuabudu. Anasema hivi, walikuwa wakimuomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. Ghafla pakawa tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vya wote vikalegezwa. Angalia, anasema ghafla pakawa tetemeko. Kwa nini? Walikuwa wakimsifu Mungu, walikuwa wakimsifu Mungu. Kwa kule kusifu kulipelekea kuabudu, lakini wale waliokuwa pembeni walikuwa wanawatazama, kama vile ambavyo wengine wamekuja leo wamejiandaa kwa ajili ya kutazama, sio kuja kumsifu Mungu pamoja. Pamoja na kwamba tumeanza tunasema msifu Bwana enyi watu wote. Anasema walikuwa wakiwatazama, lakini wao walikuwa wanamwimbia Mungu na kumsifu. Na Biblia inaniambia maeneo mengi, siwezi nikasoma mistari yote. Mahali popote pale ambapo watu wanaomba kunakuwa na nguvu ambayo inakuwa inazalishwa, ambayo inaweza kutikisa misingi. Kwenye kitabu cha Matendo sura ya 4 inazungumza wanafunzi walipokuwa wakimuomba Mungu, anasema na mahali pale walipokuwa wakimuomba Mungu palifanya nini? Palitikiswa. Kwenye kitabu cha Yakobo sura ya 5 mstari wa 16 anasema ombeaneni ninyi kwa ninyi, ombeaneni ninyi kwa ninyi. Alafu anasema ya kwamba kuomba kwake mwenye haki, muombeane ninyi kwa ninyi na kurehemiana. Alafu anasema kuomba kwake mwenye haki kwa faa sana, akiomba kwa bidii, sio kuomba tu, akiomba kwa bidii. Alafu sasa kwenye tafsiri za Kiingereza anasema pale ambapo mnakuwa mnaomba, anasema kuna vitu vinakuwa vinabadilishwa kwenye ulimwengu wa roho, vinakuwa restored, vinakuwa restored. Kuna hali ambayo mtu alikuwa nayo mwanzoni kabla hajaanza kuomba, kabla hajaanza kuimba, inabadilishwa, inakuwa restored, inaenda kwenye spiritual tone ambayo ni sawasawa na Mungu, ili sasa anapokuwa anaendelea kumwabudu Mungu, roho yake ikutane na Mungu. Kwa anapoimba anasema roho yangu na kuimbie, roho ya Mungu iko mahali hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kumbe nataka nikwambie kitu hichi kwamba hauwezi ukatenganisha Hauwezi ukatenganisha habari ya kumsifu Mungu na kumwabudu Mungu na neno lake. Kama mtu anaandika, andike hicho kitu. Hauwezi ukatenganisha habari ya kumsifu Mungu na kumwabudu Mungu na maombi na neno. Hauwezi ukatenganisha kumsifu Mungu, kumwabudu Mungu na maombi na neno. Nazungumza na ninyi wanakwaya. Utashangaa kwa nini mtu anaweza akaimba kwaya alafu anasema mimi siwezi kuimba kwenye praise and worship team. Unafikiri kwa sababu gani? Kwa sababu utakapoanza kuimba nyimbo za kuabudu itakuwa inakulazimisha maisha yako yaanze kubadilika. Watu wengi wanapenda waimbie watu waseme acha uzinzi, wakati yeye anafanya uzinzi. Watu wanapenda hivyo. Yaani waimbie watu, acha unafiki, wakati na yeye anajua kabisa kwamba ni mnafiki. Ila akiimba akiwa kwenye kwaya hapa anaimba, anasema tuache unafiki, unasema huyu mtu anaonekana ni mtu mzuri sana. Lakini unapoanza kuimba nyimbo za kumsifu Mungu na kumwabudu, hauwezi ukatenganisha kumsifu Mungu na kumwabudu, hauwezi ukatenganisha na neno lake, hauwezi ukatenganisha na maombi. Unaona wakina Paulo na Sila wanasema walikuwa wakimsifu Mungu na kumwimbia, walikuwa wakimwimbia Mungu wakimsifu na kumuomba Mungu. Ndio pale mahali palitikiswa. Kusifu na kuabudu kunakotikisa misingi. Kusifu na kuabudu kunakotikisa misingi. Nimesema kanuni mojawapo ya kwanza, kama mtu anataka kumwimbia Mungu, especially nazungumza na wale ambao ni worship leaders, nyinyi ambao mnakuwa ni viongozi wa kusifu na kuabudu. Unataka kuwa kiongozi wa kusifu na kuabudu, alafu Biblia unakutana nao Jumapili. Unataka kuwa kiongozi wa kusifu na kuabudu, maombi unataka uombe ombi fupi. Watumishi wa Mungu, nasema hivi, yaani usitegemee kwamba utatoboa kwenye ulimwengu huu. Hata kama una sauti nzuri namna gani, usitegemee kwamba utatoboa. Naomba unisikilize vizuri. Nasema hivi, hii ni kwa ajili ya kila mtu, sio na kwa sababu nazungumza habari ya ibada binafsi. Hapa nimezungumza kwa ajili ya wale ambao ni worship leaders, wale wanaotuongoza. Nasema hivi, huwezi ukatenganisha neno la Mungu, maombi, kusifu na kumwabudu Mungu. Kwa hiyo kama unataka kuexcel kwenye hiyo career yako, nasema mimi ni mwabudu halisi, lazima uwe na muda wako binafsi wa kusoma neno, uwe na muda wako binafsi wa maombi. Utakapokuwa unaimba wimbo, utaanza kujua ufunuo ulioko kwenye wimbo. Unaimba wimbo utakuta unaona mistari inakuja kutoka kwenye huo wimbo. Kwa nini? Kwa sababu neno na wewe ni kitu kimoja. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anakuwa analeta neno, unaomba. Analeta neno, unapeleka haja. Kwa nini? Kwa sababu uwepo wa Mungu unaposhuka ndio hapo ambapo unatakiwa upeleke haja zako. Watumishi wa Mungu huku mnanielewa vizuri? Mnanielewa vizuri? Haya ni majira mapya. Haya ni majira mapya. Napo nazungumza hivi nasema kwenye ibada ambayo unataka ukutane na Mungu, posture yako imekaaje? Fikra zako zimekaaje? Unatazama nini unapokuja kumwabudu Mungu? Nilikuwa nawaambia mahali nasema kama unaona tunaimba wimbo wa kuabudu, ukiona wewe unatoa macho unakuwa distracted, unasumbuliwa, fumba macho muabudu Mungu. Yaani ile ni business ya kwako wewe na Mungu, sio kuangalia watu. Umemwona mtu amelala chini unashangaa unasema naye huyu anajifanya wa kiroho. Tuko kwenye ibada lakini wewe unaanza kuwa define watu wako kwenye ibada na vitendo wanavyofanya. Nasema ukiona unakuwa distracted, ukiona unaondolewa kwenye ibada, fumba macho unapomwabudu Mungu. Ili sasa uwe unatafakari. Tukisema wema wako Mungu, Mungu wetu unatuzunguka sisi, uelewe wema wa Mungu umetokea namna gani kwenye maisha yako wewe. Unatafakari toka nimezaliwa mpaka sasa hivi ni wangapi ambao wamekufa. Inawezekana walikuwa wanaonekana wana afya kuliko wewe. Wewe wanakuita una afya mgogoro, lakini bado unadunda tu, unadunda tu. Sio wema wa Mungu. Kuna mahali pengine niliwaambia kuna watu ambao wanatumia vidonge kwa sababu ni vidonge vya pressure, wengine wanatumia vidonge vya kuongeza urefu wa maisha. Wanafikiri kwamba uzima wao umeshikiliwa kwenye hivyo vidonge. Uzima ushikiliwi kwenye vidonge. Ukiona bado unaishi mpaka sasa, ujue Mungu ndiye anayeamua kwamba uwe mzima, kwa sababu kuna wengine wanaotumia vidonge kama wewe sio wazima, hawapo. Kuna wengine walioenda hospitali nzuri kuliko wewe, hata leo hawapo. Kwa hiyo unaposema unatafakari habari ya wema wa Mungu, ujue kabisa ya kwamba Mungu ndiye aliamua kwamba uko hai, unaishi kwa sababu ya wema wake. Yaani nimekaa hapo najaribu kuona kuna mtu ambaye leo atavuka na ibada yake haitakuwa ya kawaida. Atakapokuwa anamwabudu Mungu haitakuwa biashara yake na watu, itakuwa ni biashara yake yeye na Mungu wake yeye. Usimind business za watu wengine, mind your own business unapokuwa kwenye kumwabudu Mungu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Unasema utafakari, ikiwezekana fumba macho, pata utulivu. Sio tunaabudu wewe unatoka nje unarudi, hautakutana na kitu chochote. Nakwambia utakuja kwenye hizi ibada mara 20 mara 100, hautaona tofauti. Kaa tafakari maisha yako. Kuna wengine wamekaa hawana kazi miaka na miaka. Hawana kazi. Kaa tafakari maisha yako, lakini unakula, hujawahi kulala njaa, lakini huna kazi. Anayekulisha ni nani? Unafikiri ni watu? Kwa sababu kuna watu ambao wanawatazama sana watu wanaoletwa kwao badala ya kumtazama Mungu aliyewaleta hao watu. Watumishi wa Mungu, mnanielewa kitu ninachokisema? Nivuke hapa. Kwa hawa ndugu nasema walitupwa gerezani, walifungwa. Inawezekana na wewe umetupwa kwenye gereza, sijui gereza lako ni lipi. Lakini unapoenda mbele za Mungu kwa ibada ambayo ndani yako umeamua kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Kwenye Yohana sura ya 4 mstari wa kuanzia mstari wa 22, ukianzia hata mstari wa 20 kwenda 22 mpaka 24, Yesu alikuwa anazungumza na yule mwanamke Msamaria, anasema saa ipo tena inakuja, wamwabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Katika roho manake ni spirit, lakini anaposema katika kweli, Yohana 17:17 inasema uwatakase kwa hiyo kweli na neno lako ndio kweli. Maana unamwabudu katika roho na katika neno, katika usahihi wa neno lake. Kwa hiyo unapoimba neno la Mungu linasema nini juu ya huo wimbo unaoimba, na umemuona vipi Mungu akijifunua kwenye maisha yako. Kwa hiyo utamwabudu katika roho na kweli. Kwa hiyo unaposema kweli inazungumza habari ya neno la Mungu, lakini unapozungumza kweli inazungumza habari ya genuinity, inazungumza habari ya uhalisia wa mwabudu halisi. Yani unapozungumza kweli kinyume chake ni uongo. Kwa hiyo kumbe, si ndio? Kama kuna genuine maana yake kuna fake. Kwa hiyo kuna waabudu fake. Hawa ndugu wakati wanamuimbia Mungu na kumsifu wakiomba, anasema misingi ya gereza ilitikisika. Misingi ya gereza ilitikisika, ilitokea tetemeko kuu la nchi, misingi ya gereza ikatikisika, milango ikafunguka. Kwa maana yake nimesema kuna watu ambao watakuwa wanaimba leo, lakini ndani yao wanatafakari juu ya uchumi wao, milango ya uchumi itafunguka. Anasema vifungo vyao vinalegezwa. Kuna watu ambao wanamwabudu Mungu lakini wanatembea na vifungo, vifungo vyao vitaachiliwa. Sio kwa sababu umewekewa mikono, ni kwa sababu umeamua kumsifu Mungu katika roho na kweli. Na Biblia inasema Mungu anaketi katika sifa za watakatifu wake, katika sifa za Israeli anaketi katika sifa. Na kwenye Zaburi ya 33 ule mstari wa pili anasema Mungu kusifu kuna wapasa wanyofu wa mioyo. Kwa hiyo huwezi kumsifu Mungu na moyo wako una shida ndani. Huwezi kumsifu Mungu kwa sababu moyo wako ukiwa na uchafu, ibada huwezi ukamtolea Mungu ibada safi. Niliwahi kusema pia mahali, moyo wako ukiwa mchafu hauwezi ukamtolea Mungu ibada safi. Kwa hiyo ndio maana tunaenda mbele za Mungu kwa toba, kwa sababu tunapokuja kwenye ibada tunakuja kwenye mlima Sayuni. Mungu ndiye anayetukaribisha kwenye ibada. Ndio maana mchungaji Mwambande akasema tukaribishe sisi. Si ndio? Tumeingia kwenye nyumba yako, nyumba hii takatifu, tukaribishe sisi na utubariki kama unavyowabariki watu wengine. Alijua kwamba anapoingia kwenye ibada ameingia kwenye nyumba takatifu. Na Mungu ndiye anayetukaribisha, ndiye anayetuita. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna vitu gani unavyokutana navyo unavyomwabudu Mungu katika roho na kweli? Ebrania sura ya 12. Nataka nizungumze hapo. Ebrania sura ya 12 mstari wa 22 mpaka mstari wa 25, afu nitaruka tena mstari wa 26. Kwa sababu tunazungumza habari ya kusifu na kumwabudu Mungu kunakotikisa misingi. Alafu tuende mbele. Waebrania sura ya 12 mstari wa 22 inazungumza habari ya tofauti ya mlima ambao walikuwa wanaenda kuabudu kwenye Agano la Kale na sasa tunapoabudu. Kitabu cha Ibrania sura ya 12, unapoingia kwenye hiyo ibada ambayo roho yako sasa imeenda, imetranscend, imeenda kwenye ulimwengu wa roho, inamwabudu Mungu, unajiona kama uko wewe peke yako na Mungu, unazungumza naye. Ibrania sura ya 12 kuanzia mstari wa 22 inasema, bali ninyi mmeufikiria. Inazungumza kwamba sio mlima ule ambao wakina Musa walikuwa wanapanda mlima Sinai ambao ulikuwa unatisha, hata mnyama akiugusa huo mlima alikuwa anapigwa mawe afe. Ulikuwa unatisha mlima Sinai. Sasa nazungumza kwamba tunapokuja kwenye ibada tumekuja kwenye mlima Sayuni. Ibrania sura ya 12 kuanzia mstari wa 22 inasema, bali ninyi mmeufikiria mlima Sayuni na mji wa Mungu aliye hai, Yerusalemu wa mbinguni, na majeshi ya malaika elfu nyingi. Unapoingia kwenye mlima Sayuni, roho yako imeenda kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai, kwenye ulimwengu wa roho. Anasema umefikiria Yerusalemu ya mbinguni hasa na majeshi ya malaika elfu nyingi. Manake mahali hapo kunakuwa na jeshi la malaika elfu nyingi, na mahali hapo wanakutanika. Anasema mkutano mkuu na kanisa la wazaliwa wa kwanza.
Mkutano mkuu na kanisa la wazaliwa wa kwanza walioandikwa mbinguni, na Mungu mwamuzi wa watu wote, na roho za watu wenye haki waliokamilika, na Yesu mjumbe wa agano jipya, na damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko ile ya Habili. Kwa hiyo kumbe unakutana na jeshi la malaika. Umeona hivyo vitu? Anasema kunakuwa ni mkutano mkuu wa wazaliwa wa kwanza, manake watu waliookoka. Kwenye hiyo ibada ni watu waliookoka. Kwa kama hujaokoka, leo ni siku yako ya kuokoka pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuokoka sio kwamba unahamishwa hapo unaenda kwenye kanisa lingine, hapana. Unahama kwenye ufalme wa giza unaingia kwenye ufalme wa mwana wa pendo lako. Kwa sababu kuwa Mkristo haina maana kwamba unaishi kwenye ufalme wa nuru. Unaweza kuwa Mkristo lakini matendo yako ni ya giza. Kama matendo yako ni ya giza, basi wewe ni wa gizani. Anasema na mkutano mkuu wa wazaliwa wa kwanza, jambo la pili. Alafu anasema walioandikwa majina yao mbinguni ni watu waliookoka. Alafu anasema na Mungu mwamuzi wa watu wote. Mungu anakuwa mwamuzi. Kwa maana yake leo tunapomsifu Mungu na kumwabudu, anaamua hatima zetu. Anaamua juu ya miungu ambayo imekuwa ikisumbua kwenye madhabahu zetu. Anaamua juu ya miungu ambayo imekuwa ikisumbua ndoa zetu. Wengine wameolewa, wamebeba miungu ya baba zao. Si mnakumbuka Raheli kilichotokea? Wengine wameolewa, wamebeba miungu ya baba zao. Wameoa, wamebeba miungu ya nyumbani kwao. Kwa hiyo mnakuja kanisani lakini bado mtu anategemea miungu mingine. Anasema Mungu anakuwa mwamuzi wa wote, na roho za watu wenye haki waliokamilika. Roho za watu wenye haki waliokamilika. The just man made perfect. Anasema na Yesu mjumbe wa agano jipya. Yesu yeye anakuwepo mjumbe wa agano jipya ambaye ni mediator, anatuunganisha sisi na Mungu. Alafu anasema na damu ya kunyunyizwa inenao mema kuliko ile ya Habili. Na damu ya kunyunyizwa, damu hiyo ya Yesu ndio inayotupa nafasi ya kupaingia patakatifu patakatifu. Anasema muwe na ujasiri kwa kupaingia patakatifu patakatifu kwa damu ya Yesu, kwa sababu ndio inayotupa neema ya kupaingia patakatifu patakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Kwa sababu hakuna mtu ambaye amekamilika. Damu ya Yesu ndio inayotukamilisha, inatutakasa, tunaingia kumwabudu Mungu. Damu ya Yesu ndio inayotusaidia. Kwa nini? Kwa sababu anasema linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo, kwa sababu ndiko zinakotoka nini? Chemchemi za uzima. Ili zitoke chemchemi za uzima, manake moyo lazima uwe safi. Kwa hiyo manake lazima kuwe na constant purification. Kila siku uwe unajitakasa, unajitakasa ili nini? Kama kuna kitu kinaingia, umekwazwa, usiruhusu hayo makwazo yakae muda mrefu ndani ya moyo wako. Utashindwa kumwabudu Mungu. Kila siku mwambie Mungu nisafishe, nitakase. Uwe na moyo wa toba. Mungu anaketi pamoja na watu walionyenyekea, pamoja na roho zilizotubu na kunyenyekea. Anaketi mahali palipoinuka pamoja na roho zilizotubu na kunyenyekea. Usijihesabie haki. Kuna watu ni mabingwa wa kujihesabia haki. Mimi nina dhambi gani? Nina dhambi gani? Sawa, haujaiba lakini umesengenya. Ni kweli haujazini lakini umesema uongo. Si ndio? Kila mtu ana kitu chake. Ndio, haujasema uongo lakini wewe ukisema kidogo tu umeshazira na kuimba kwaya. Mimi siendi kwenye kwaya. Ulio una shida, kwa hiyo unaona una kitu cha kufanya kwa ajili ya Mungu akutengeneze. Kila siku fanya hivyo, Mungu nisafishe, sijakamilika, nikamilishe kwa damu yako. Kwa hiyo unapoenda, damu ya Yesu ipo hapo ya kunyunyizwa. Anasema damu ya Yesu ipo hapo. Sasa angalia mstari wa 26, anasema ambaye sauti yake ilitetemesha nchi. Huyo Mungu ambaye ni moto ulao. Nisikilize vizuri. Mungu tunayemwabudu ni moto ulao. Anasema ambaye sauti yake ilitetemesha nchi wakati ule, lakini sasa ameahidi akisema, mara moja tena nitatetemesha si nchi tu bali na mbingu pia. Huyu tunayemwabudu anasema mtakapomwabudu katika roho na kweli, kuna vifungo, kuna misingi ambayo inafunguliwa, inafunguka, inatetemeshwa. Ikifunguliwa manake milango inaachia, makomeo yanaachia. Anasema atatikisa sio nchi tu na mbingu pia, na akiitikisa mbingu kinatokea kitu gani? Naomba unisikilize wewe ambaye inawezekana ulikuwa unakata tamaa kwa ajili ya ushirika wa uhuru. Mungu anafanya matengenezo. Narudia tena, anasema hivi, inawezekana wewe ulikuwa unasikitika, unasema yani sisi mbona tunapataga shida? Hili ni lango, na adui akitaka kupiga anapiga kwenye lango. Ni sawa sawa, anasema akitaka kupiga anapiga mchungaji ili kondoo watawanyike, anapiga kwenye lango. Kwa hiyo vyovyote vinavyotokea, Mungu akiachilia mtikisiko, mkishatikisika kuna vitu vinafanyika. Unanielewa ninachokisema? Kwa hiyo usiogope. Kuna mtu alikuwa anaomba anakata tamaa, anasema kadri nilivyokuwa naomba naona mbona vitu vinazidi kuwa vibaya, bora niache hata kuomba. Nasema hivi, Roho Mtakatifu anasema usiogope. Chochote kinachotokea kwenye madhabahu, kwenye madhabahu hii, chochote kinachotokea kwenye lango, Mungu amekiratibisha kwa uzuri na utaratibu wake. Mtazame Mungu.
Anasema hatatikisa tu mbingu, nchi peke yake. Anasema ameahidi akisema, mara moja tena nitatetemesha si nchi tu bali na mbingu pia. Sasa angalia kwenye Hagai sura ya pili, nabii Hagai sura ya pili kuanzia mstari wa 6. Anasema hivi, nitasoma kuanzia mstari wa 6 mpaka mstari wa 9. Maandiko mengine tutayatumia kwenye maombi. Anasema hivi, unabii huu wa Hagai, kile ambacho anakisema, tutakapomwabudu Mungu katika roho na kweli, Mungu ambaye ni moto ulao atashuka. Kwenye Hagai 2 mstari wa 6 anasema kile ambacho anachozungumza kwenye Ibrania. Anasema hatatikisa nchi tu, atatikisa na mbingu pia. Hagai sura ya pili kuanzia mstari wa 6 mpaka wa 9 anasema, kwa maana Bwana wa majeshi asema hivi, mara moja tena ni kitambo kidogo tu, nami nitazitikisa hizo mbingu na hii nchi na bahari na nchi kavu. Alafu anasema nami nitaitikisa mataifa yote, na vitu vinavyotamaniwa na mataifa yote vitakuja, nami nitaijaza nyumba hii utukufu, asema Bwana wa majeshi. Anasema fedha ni mali yangu, sio ya mtu. Fedha ni mali yangu. Hili ni neno la kinabii kwa ajili ya madhabahu ya uhuru. Anasema fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi. Anaposema fedha ni mali yangu, anasema gold and silver. Gold and silver. Ukisoma kwenye Kiswahili anasema fedha. Anaposema gold and silver anasema habari ya measurement, si ndio? Anasema habari ya measurement. Unakumbuka mtumishi wa Mungu tulisema sio tu ukizungumza habari ya fedha, fedha huwa zina depreciate. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapoweka reserve, tunaweka reserve kwenye gold and silver. Kwa anaposema fedha na dhahabu anamaanisha gold and silver ndizo zinazoweza kutunza thamani. Shilingi tutasikia leo shilingi imeshuka. Leo shilingi imeshuka. Hata dola pia inashuka. Kwa dola haiwezi kuwa measurement. Hapa anaposema fedha na dhahabu anamaanisha gold and silver. Mungu anazileta gold and silver, anasema fedha na dhahabu. Fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi. Alafu mstari wa 9 anasema utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkuu kuliko utukufu wake wa kwanza, asema Bwana wa majeshi. Na katika mahali hapa nitawapa amani, asema Bwana wa majeshi. Bwana Yesu asifiwe sana. Inawezekana wewe ulikuwa umechoka, lakini huu ni wimbo wa kwako kwamba Mungu anakurevive tena. Yesu aliniita njoo raha. Simama. Hii kichwa. Usishangae tunapoanza kumwabudu Mungu. Ukisikia kulala chini lala, ukisikia kukaa ukae, lakini ukae ukiwa unamuomba Mungu. Kwa sababu tukiwa tunamsifu Mungu ukiketi, manake wewe ndio, kwa sababu Mungu anaketi kwenye sifa. Unapoketi manake unachukua sifa tunakuimbia wewe. Sasa kama una shida ya miguu, ikiwezekana simama. Tunapoimba tafakari. Okay sana. Mungu akubariki sana. Yeah.
Kwangu
Kichwa
kichwa chako
la ki
ukilaze kifuani mwangu,
ni
nilikwenda kwake mara sasa nilichoka, nikapata kwake raha na furaha tena.
kwenda kwake kwake na Yesu
Yesu
ni
aliniita njoo kwangu kuna maji,
kwa mama
maji ya uzima, bure, bure, uwe hai.
u ni
Nilikwenda kwake mara na maji nikanywa,
na unaweza ukaongeza sauti, unaweza ukaongeza sauti. Na
naishi kwake na
kwake na kiu Ni kila wakati mwangaza safarini mwangu. Yesu, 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 Yesu. Unaweza ukanyosha mikono yako. Yesu, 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 Yesu. Unaweza ukafumba macho yako, mwabudu Bwana. Yesu. Yesu, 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 Yesu mwamba. Yesu. Mwamba, mwamba, mwamba. Mwamba, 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 mwamba. Yesu ni ngome yetu. Ngome. Ngome, ngome, roho, ngome, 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 Yahweh, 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 Yahweh.
Yahweh,
Rapo shanda rapa koria bahana. Kila atakayeliitia jina la Bwana ataokolewa. Yule ambaye anajisikia kupiga magoti kwenye madhabahu anaweza akapiga magoti. Tumesema kusifu na kuabudu hauwezi ukatenganisha na neno ukatenganisha na maombi. Yeye atakayeliitia jina la Bwana ataokolewa. Tunaita Yawe kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai. Tunakuita Yawe kwenye madhabahu yako e Bwana. Tumesogea tukuabudu wewe, uliye ngome yetu, uliye sitara yetu, uliye maficho yetu. Nenda tu mbele za Mungu kwa maneno ya kinywa chako, mwabudu Bwana. Rapakoshanda rapakoria bahana. Shando ropoko sharabahana. Rapakoshanda repo sheteria bahana. Remando ropoko repoko shanda rabakoria. Remando ropoko shanda. Nenda tu mbele za Mungu kwa maneno ya kinywa chako. Mwambie Bwana, nimelitumainia jina lako. Jina lako ni ngome imara. Jina lako ni ngome imara. Yule anayelikimbilia atakuwa salama. Yule anayelikimbilia atakuwa salama. Wengine wanataja magari, wengine wanataja farasi zao, wengine wanataja uchumi wao. Sisi tunalitaja jina lako. Sisi tumekuja kwenye madhabahu ya uhuru mahali Bakoria remando ropoko reseteke yanamana repoko shata. Tumekuja kwenye madhabahu yako e Bwana, tumekuja kwenye mlima mtakatifu. Yule ambaye anajisikia kuja mbele hapa kupiga magoti, ana mzigo wa kuomba kwa ajili ya madhabahu ya Uhuru. Inawezekana umekuwa ukiomba kwa muda mrefu. Mungu anasema nimeikumbuka Uhuru, nimekumbuka malango, nimemkumbuka mzaliwa wangu wa kwanza. Reko shanda repoko shanda repoko riabahande repoko shanda rabakoria remando ropoko repoko shanda kanda rapakoria rendo ropoko repoko shanda remando repoko. Umetukumbuka e Bwana katika unyonge wetu, umetukumbuka e Bwana katika unyonge wetu. Remando ropoko repoko shanda ramando repoko shata karobo shanda rabakoria remando rapako. Wengine walisema ya kwamba wamefika mwisho, lakini wewe Bwana wanaposema mwisho, huo ndio mwanzo mpya, huo ndio mwanzo mpya, huo ndio mwanzo mpya. Wanaposema ndio mwisho wa madhabahu ya Uhuru, hawajui kwamba hilo ni lango, hawajui ya kwamba ni mzaliwa wa kwanza, na Mungu yuko tayari kuingia gharama kwa ajili ya mzaliwa wa kwanza. Reko shanda repoko riabahande repoko shanda repo shata kanda rapakoria remando ropoko shanda rapakoria riseteke yanamana repoko rimando ropoko. Mungu amekukumbuka Uhuru, amekukumbuka kama lango, amekukumbuka kama mzaliwa wa kwanza. Na Mungu anapoikumbuka Uhuru, akukumbuke wewe kwenye ndoa yako, akukumbuke kwenye uchumi wako, akukumbuke kwa watoto wako. Umekuwa ukilia kwa ajili ya watoto wako. Mungu anapoikumbuka madhabahu ya Uhuru, akukumbuke wewe. Reteria pako shanda repoko remando reko shanda rabako risataka yanamana remando ropoko rimando ropoko shata kanda rapako remando shanda rabakoria. Endelea tu kwenda mbele za Mungu, endelea tu kwenda. Nimesema nataka wale wamama ambao wana mzigo wa maombi waje tu hapa mbele. Hata wewe ni baba unasikia una mzigo wa maombi kwa ajili ya madhabahu ya Uhuru, sogea tu hapa mbele.
Kuna jambo Yesu usiloweza, hilo najua.
Yes, sogea tu mbele. Sogea tu hapa mbele. Sogea tu hapa mbele.
Hakuna jambo Yesu usiloweza, hilo najua.
Usiogope, hata wewe ambaye umekuwa ukiomba kwa siri, sogea tu mbele. Usiogope. Kuna vitu Mungu anatengeneza.
Hakuna jambo Yesu usiloweza, hilo najua.
Roho Mtakatifu amesema hii sio ibada ya kawaida. Utakayeamua kwamba iwe ya kawaida ni wewe, utakayeamua ilete matokeo kwenye maisha yako ni wewe. Ashanda.
Bwana, hakuna jambo Yesu usiloweza, hilo najua,
Endelea tu kuomba. Wimbo kazi yake ni kutupeleka kwenye ulimwengu wa roho. Hatuabudu nyimbo, tunamwabudu Mungu. Wimbo unatupeleka kwenye ulimwengu wa roho. Ukishakutana na Mungu, endelea kuomba.
hilo najua.
Una mzigo kwa ajili ya watoto wako, omba. Una mzigo kwa ajili ya kanisa lako, omba. Una mzigo kwa ajili ya kwaya yako, omba.
Tena tumekuona,
Una mzigo kwa ajili ya ukoo wako, omba. Repo shanda rapa.
hakuna jambo Yesu usiloweza, hilo najua, hilo najua. Tena tumekuona. Hey Yesu, hey Yesu, Hilo tunajua wewe tena nimekuona tena yeye haku wewe hilo tunajua Bwana, hilo.
Utaongezeka kusini, hautabaki kama ulivyo. Tanua mahali pa hema yako, tanua mahali pa hema yako. Bwana amekukumbuka, atawaleta watu kutoka kaskazini, atawaleta kutoka kusini, waliyesema wewe umeachwa. Ataifuta aibu yako. Inawezekana kuna aibu kwenye ndoa yako, inawezekana kuna aibu kwenye kazi yako, inawezekana kuna aibu kwenye mtaa wako. Anasema anapotikisa mbingu, imba wewe uliye tasa, reposhana remando repoko rimando ropoko. Ameikumbuka madhabahu ya uhuru. Rapako shandeva. Nataka vyombo tuombe pamoja na vyombo. Sharia bahanda repo shade. Nataka vyombo rande bako shanda repoko shanda rapa shanda rapakori rebako sharia bahanda remando ropoko. Nataka tuombe pamoja na vyombo. Shari bahande repako shanda repako riabahanda remando ropo sheria bahanda repoko shata. Unapotikisa misingi ya Bwana shando repoko, unatengeneza waabudu halisi kwenye madhabahu ya uhuru. Repo shanda remando rapako repoko shata. Sio tu watakao waabudu kwenye hii madhabahu wakija Jumapili, wataabudu pamoja na watoto wao, wataabudu nyumbani kwao, wataabudu pamoja na watoto wao, wataabudu kazini kwao, wataabudu kazini kwao. Repo shanda remando repoko remando rapako shanda rapako remando sharia bahane repoko shanda remando repako shanda repoko remando ropoko. Anapotikisa misingi ya kanisa la Moravian Uhuru kama lango, anatikisa misingi repo shanda remando repoko. Anatikisa misingi kwenye familia yako, anatikisa misingi kwenye ndoa yako. Rendo rapoko remando shando rapako riko shanda repoko. Mungu anaachilia roho ya kuabudu, anaachilia roho ya kuabudu. Hautaabudu kama ulivyoabudu jana, hautaabudu kama ulivyoabudu juzi. Ripo shanda repoko riamande repoko shata remando repoko. Tuko kwenye mlima Sayuni. Inawezekana una wasiwasi kwa sababu ya dhambi uliyoifanya juzi. Damu ya Yesu ya kunyunyiza iko kwenye madhabahu hii. Damu ya Yesu ya kunyunyizwa iko kwenye madhabahu hii. Yesu Kristo mjumbe wa agano jipya yuko kwenye madhabahu hii, na Mungu mkuu mwamuzi wa haki yuko kwenye madhabahu hii. Anahukumu miungu, anahukumu miungu iliyokuwa imeshikilia madhabahu ya uhuru, anahukumu miungu. Shana rapako ramando rapako remando shando ripoko shata reko riabahande ripoko shana remando ropoko repo shana remando repoko shata reko riabahana remando repo shana remando rapako remando shando ropoko ripoko shata. Pokea hiyo neema, pokea hiyo neema ya kuabudu, pokea hiyo neema ya kuabudu, pokea huo msimu mpya wa kuabudu. Remando repoko. Mungu anageuza maisha yako, Mungu anageuza maisha yako. Huu ni mwanzo mpya wa kutembea na Yesu, huu ni mwanzo mpya. Remando repoko remando repoko. Inawezekana bado unashangaa, lakini watu wanavuka, watu wanavuka, watu wanavuka, watu wanavuka. Repo shanda remando repoko. Acha kushangaa, mlilie Bwana, mlilie Bwana, acha kushangaa. Repoko shanda remando repoko shanda ramando ropoko riseteke. E Mungu, umeikumbuka madhabahu ya uhuru, unarejesha heshima yako, unarejesha heshima yako, unarejesha heshima ya kiti cha kuhani, unarejesha heshima ya kiti cha kuhani. Repo shanda remando repo sharia bahana repoko shanda remando. Kuna watu ambao wanapokea roho ya kumwabudu Mungu, wanapokea roho ya kumwabudu Mungu sawa sawa na kiu iliyoko ndani yao, sawa sawa na kiu iliyoko ndani yao. Rapako ramando rapako shanda repoko shanda remando repoko. Hiyo misingi inatikiswa, hiyo misingi iliyokushikilia kwa muda mrefu, misingi iliyokushikilia kwa muda mrefu, hiyo misingi ya dini iliyokushikilia kwa muda mrefu inatikiswa, inatikiswa. Rapako shanda remando rapako repoko.
Mapya, mafuta mapya, akujaze, akujaze upya. Pokea katika jina la Yesu mafuta mapya, mafuta mapya, mafuta mapya, mafuta mapya. Kikombe chako kifurike, kikombe chako kifurike. Andae meza mbele ya watesi wako, andae meza mbele ya watesi wako. Rapako remando, wema na fadhili za Bwana zitakufuata siku zote, zitakufuata siku zote. Repoko rekoshana remandosa reko yabahande resikete yaramana remando shando rapoko. Pokea hiyo neema, e mama, pokea hiyo neema sawa sawa na kiu iliyoko ndani yako. Pokea hiyo neema. Remando ropoko repoko shana remando ramando ropoko. Pokea hiyo kiu sawa sawa, sawa sawa na kiu iliyoko ndani yako. Mungu akuongeze kiu, Mungu akuongeze kiu, Mungu akuongeze kiu, Mungu akuongeze kiu, Mungu akuongeze kiu. Rapako shana remando rapako riseteke rimando rapako rina rapako. Mungu ameweka kipawa ndani yako. Rapako shana, ninatamka mwanzo mpya wa kipawa chako wa kutembea na Mungu. Ramando rapako riko shana, mafuta mabichi, mafuta mabichi yamiminike ndani yako. Utakapoabudu sauti yako ipokee nguvu. Repoko shana remando siekete ripokoshata, sauti yako ipokee nguvu. Utakapoimba watu wageuzwe, utakapoimba watu wabadilishwe, utakapoimba watu wapokee mafuta mapya. Rapakoshana remando repokoshana ramando ropoko reposhana. Hautaabudu kawaida, mataifa yanakusubiria, mataifa yanakungoja, mataifa yanakungoja. Rendo ropoko, utakapokaa kwenye neno, utakapokaa kwenye maombi, utakapotoa sauti, hawatakuona wewe, watapokea nguvu ya Roho Mtakatifu. Raposhana remando shande siekete ripokoshana. Pokea hiyo neema, pokea hiyo neema, pokea hiyo neema, pokea hiyo neema, pokea kugeuzwa. Kuabudu kwako hakutakuwa kawaida, kutembea kwako hakutakuwa kawaida. Rando rapoko remando shaneko ramando rapozatea rekoza ramando rapoko riseteke. Mungu amekukumbuka ye Uhuru, utatoa watu kwenda kwenye mataifa. Rando shana, sawa sawa na sauti nzuri aliyoiweka ndani yako Mungu. Rando rapakoza remando zatea ramando rapoko rando shande. Mungu anakugeuza, sauti yako haitakuwa kawaida, sauti yako itabeba mamlaka ya Mungu utakapoimba. Rando zelia bahana eriko shande repoko erapako. Viumbe vinasubiria, viumbe vinasubiria kufunuliwa kwenu, enyi watoto wa Uhuru. Randosa ramando raposa dea raposhando repoko. Mataifa yanakungoja wewe, mataifa yanakungoja wewe, mataifa yanakungoja wewe. Randosa tea rekosa teba ramando randosa taba randosharia bahanda rekosa teba repokoshana. Mataifa yanakungoja wewe. Ramando janeko ramando Sheria bahana repokoshana remando jande repoko rekoshana. Mungu anasema imba wewe uliye tasa, imba wewe uliye tasa, imba wewe uliye tasa. Randa rapakoshana remando jande koria bahana repokoshana pando ropoko remando. Neema izidi kwako, e binti yangu, neema izidi kwako, sawa sawa na kiu iliyoko ndani yako, sawa sawa na kiu iliyoko ndani yako. Neema izidi kwako, mafuta yamiminike, mafuta mabichi yamiminike. Arabakoshana remando ropoko reposhane ramando repoko reseteke ramando repokoshana.
Inakuzuia, inavunjika, inavunjika, inavunjika. Mungu anatikisa misingi, Mungu anazitikisa mbingu. Arapako, Mungu anatikisa nchi. Kando rapako, ramando repoko, anaachilia roho ya kuabudu ndani yako, roho ya kuabudu, roho mpya ya kuabudu, roho mpya ya kuabudu. Randosa, remando, rapoko, rakosa, ariabakoshanda, repokoshanda, kariabahande, repokoshanda, repokoshanda. Wanaoelewa wanakamata, wanaoelewa wanapokea, wanaoelewa wanapokea, wanaoelewa wanapokea, wanaoelewa wanapokea. Rando rapako, ramando, shandora, ramando, rapoko, reko shande, rapako. Neema ya Mungu, neema ya Mungu ikae juu yako. Shando rapako, rendo satema. Mungu anajua pale unapopita. Mimi sijui, ni mwanadamu. Mungu anajua. Roho Mtakatifu akupake mafuta mabichi, akupake mafuta mabichi, kikombe chako kifurike. Rando shando rapako remando, pale ulipozuiwa na misingi, areko shande rekoza repoko ramando, hautazuiwa tena, hautazuia tena. Mafuta mabichi yafurike ndani yako, yatembee ndani yako, fikra zako rapako remando, utamtazama Bwana, utamtazama Bwana. Rabakosa repo shande repo shanda rabakoria. Neema ya Mungu ikae juu yako. Shanda rabakoria remandosa. Yudi, Mungu amekukumbuka. Yudi, Mungu amekukumbuka. Rabakoshande ramando repo shanda, umeweka kwenye nafasi ni kwa ajili ya Mungu, sio kwa ajili ya wanadamu. Randosa teba ramando shando rapako, usimame kwenye nafasi yako, simama kama simba. Renamando rapako. Neno linasema wanaomwabudu Bwana wanakuwa majasiri kama simba. Repoko shanda, utembee kama simba jike katikati ya wanadamu, katikati ya mbwa mwitu. Utembee kama simba jike katikati ya mbwa mwitu, utembee kama simba jike katikati ya mbwa mwitu. Ramando ropoko reko shande repoko. Mungu akupake mafuta ya kutembea kwenye msimu mpya, ya kutembea kwenye msimu mpya. Akuvushe, akuvushe na kundi lako laifata, akuvushe na kundi lako. Remando shande repoko remando rapoko shando ropoko rendo rapako rekosa ramando shande rapako rekosa teba. Huu ni mwanzo mpya, Akujaze, Mungu akujaze, Mungu akujaze upya. Rekosidi, erisi, erisi, erisi.
We Baba, ninakushukuru,
Mungu akujaze upya, Mungu akujaze upya, Mungu akupe mafuta ya kuvuka, Mungu akupe mafuta ya kuvuka. Rekoside ekerebosi erikoside korebosi kiteri erebosi kerebosi erisiki korebosi. Mungu akupake mafuta, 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 Mungu akupake mafuta.
umefanya hivi, umefanya hivi, umenipa jina Baba, nina kushukuru.
Erebosi, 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 rikosi, rebosi, eriabaha, korobosi.